Wataalamu wetu, na hasa katika kuhakikisha professionalism. Unajua wakati mwingine mtaalamu mmoja sitaki aharibu kazi ya wataalamu wote waliokuwa chini ya TEA. Kila mtu ahakikishe kwamba anatimiza vizuri wajibu wake wa kufanya kazi vizuri kwa weledi na maarifa yake aliyopewa. Wakati mwingine maafisa wangu wao wanapata shida kubwa sana. Andiko linakuja la mradi fulani, lakini mradi ule ukiuangalia ni copy and paste mradi X. Wataalamu hasa wale wachache wengine, fanyeni kazi kwa weledi unaotakiwa. Kama mradi ni mradi wa madini, uchimbaji wa madini Nyang'hwale, tutarajie kwamba andiko hilo litakuwa ni andiko la Nyang'hwale. Haitopendeza mradi wa madini Nyang'hwale, lakini mwangalie mradi ule ni copy and paste mradi kutoka Chunya, spelling kila kitu. Yaani una maana kwamba huyo mtaalamu hakutaka, yani ameenda kudesa 100%. Alichofanya amebadilisha title. Sasa bahati mbaya utabadilisha, lakini unakuta vitu vingine vimerudi vile vile. Ndugu zangu wataalamu, tunapofanya hizi kazi hakikisheni tunatumia weledi wetu na maarifa yetu kufanya kazi kweli, kwa sababu naomba niwaambie, uwekezaji wa aina yote unategemea andiko la cheti cha TAM. Cheti cha TAM sio kadi ya kitchen party, kadi ya harusi kwamba imetoka pale utapata sasa permit ya kuingia. Hapana. Hichi cheti inakuguide, ni guiding document ya uwekezaji. Ndio maana hapa tulizungumza nikiwa katika eneo hili, lazima tunapofanya vyeti vyetu, tunapofanya TAM zetu, lazima zizingatie takwimu. Na nakumbukeni kwamba miongoni mwa takwimu tuliona utekelezaji wa sheria namba 2 ya mwaka 2019, sheria ya idara ya hali ya hewa. Lazima upate takwimu. Kwa mfano leo hii tunapozungumza upande wa El Nino, umeenda kufanya EIA ya ujenzi wa daraja, hujazingatia takwimu ya eneo hilo, maji yake, taarifa zinakuambiaje? Umekuja na EIA, umejenga daraja, mvua inanyesha, daraja limepotea. Angalia daraja hilo ni gharama kiasi gani. Imagine kwa mfano leo tunajenga lile daraja la Busisi ambao ni daraja kubwa sana East and Central Africa, linajengwa pale. Ashumu EIA haikufanyika vizuri. Tunajenga miradi mikubwa ya ujenzi wa miradi ya umeme, ile ya maji na miradi mingine. Tunajenga ujenzi wa miradi ya barabara. Miradi hii yote manake lazima EIA zifanyike vizuri, na uzuri wake tunawategemea nyinyi wataalamu wa mazingira. Lazima maandiko yote yakidhi viwango vinavyotakiwa, kwa sababu leo hii tunaona pollution wakati mwingine, environmental pollution inatokea, mtu amejenga kiwanda anatiririsha maji katika makazi ya watu. Tuje katika ile EIA document, inamwelezaji design yake inasema nini katika mradi huu? Tunategemea kwamba unapofanya EIA, EIA inapotoka hapa ijibu maswali yote ya kimazingira. Lazima ielekeze kwamba mradi huo katika maeneo, na hasa unapofanya ile social ile, watu kuuliza wadau wote waliokuwepo pale, lakini mazingira yote ya pale. Haiwezekani unatoka na andiko la EIA, mradi kiwanda kinajengwa leo hii, kesho maji machafu yanaenda katika makazi ya watu. Haiwezekani. Unless otherwise twende katika document tuseme huyu mtu investor haja comply na matakwa ya EIA. Yaani waombe ndugu zangu, katika EIA kuna generic na specific conditions. Twende tukakazanie katika specific conditions zetu kuzitekeleza. Lazima mwekezaji aambiwe kwamba unatakiwa ufanye 1, 2, 3, na hili ndio kazi ya NEMC huwa wanaifanya sana, ya kuonesha kwamba jinsi gani mwekezaji wa aina yoyote unapoenda kujenga bomba mfano la mafuta, bomba lile lazima lizingatie nini, kwa matakwa gani. Na hili ndio maana siku zote watu wangu wa NEMC huwa nikiwaagiza waende wakafanye ukaguzi mara baada ya ujenzi au ujenzi unapoendelea, jinsi gani matakwa ya cheti cha kimazingira. Bahati mbaya sana wawekezaji mbalimbali wanafanya vile vyeti kama nilivyosema, ni kama ni pambo tu la ukutani, bila kujua kwamba kuna masharti yanatakiwa atekeleze. Ndio maana katika ukaguzi miradi mingi ukienda kuikagua, ukimwambia ulielekezwa na nini, siku hiyo mwekezaji ndio kwanza anagundua kwamba alielekezwa jambo fulani.
Wataalamu wa mazingira, mnapofanya kazi hii ya kufanya hizi kazi za TAM, niwaombe sana vile vile msiache nafasi ya kuhakikisha muda huo vile vile muwaeleze wateja wenu matakwa ya ile miradi ya kimazingira, nini wanapaswa kufanya mara baada ya upataji wa cheti cha EIA. Lakini nimesikia concern ya kusema kwamba kuna miradi hii mikubwa mingine inatekelezwa lakini bila kuhusisha wataalamu wa kimazingira ama wakati wa utekelezaji, japokuwa mtu amepata cheti, ama inawezekana mkandarasi akawa na mtaalamu wake, yani mtaalamu anakuwa sehemu ya mkandarasi. Nimesikia concern, serikali imeyachukua, lakini nitoe maelekezo, na hasa ile miradi mikubwa, mradi wowote mkubwa, na watu wangu wa NEMC, hili jambo mliweke kama sehemu ya specific condition. Katika miradi mikubwa yote lazima ielekeze mwekezaji anapokuwa na mradi mkubwa wakati wa utekelezaji, tunajua kuna contractor na consultant. Consultant kazi yake ni kwa ajili ya client aweze kuangalia ile kazi inafanyika vizuri. Kwa hiyo ile timu, katika timu ya consultants lazima kuwe na environmental expert ataikagua swala zima la matakwa la kimazingira, hasa ile miradi mikubwa. Hili jambo ni jambo la msingi sana, na hili katika kulifanya kwake nadhani watu wangu wa NEMC taangalia jinsi gani kuliweka katika miongoni mwa zile specific condition za kusema kwamba wewe unaenda kujenga mradi fulani, lazima consultant akienda kukagua hata ile approve ya nani ya certificate, lazima angalie kama kila stage lazima takwa la kimazingira lilizingatiwa. Hapo NEMC anakuja kuangalia compliance. Sasa ina maana kwamba wakati huo NEMC na chukueni hatua kama consultant ana mtu wa environmental expert, lakini still mradi umetengenezwa na NEMC naenda kuangalia, mnaona bado kuna violation ya hali ya juu bila kutaka kutekeleza swala zima la matakwa ya kimazingira, NEMC chukueni hatua. Na hatua hizi lazima iwe stage kuwaelimisha watu, kuwaelekeza, lakini pale inapobidi ikionekana kwamba bado wana watu wanaendelea kukiuka bila kufuata, chukueni hatua zingine kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza.
Washauri elekezi wanakutana na changamoto katika kanuni. Mfano, hivi karibuni kumekuwa na changamoto ya washauri elekezi ambao ni watumishi wa umma kufanya TAM ambao wameondolewa katika ile orodha au ile kundi la watu ambao wanaruhusiwa kufanya TAM nchini. Tunajua kwamba baadhi ya watumishi wa umma ikiwa ni katika vyuo vikuu, higher learning institution, serikalini na sehemu mbalimbali, wanauelewa mkubwa na uzoefu mkubwa ambapo wanaweza kutumika kuchangia na kuongeza maarifa katika tathmini ambazo zinafanywa. Pia kumekuwa na changamoto ya masharti yasiyo rafiki kwa maombi ya kupata leseni za utendaji kazi, practice certificate. Kwa hali iliyo sasa na kanuni tulionayo ni kwamba mtaalamu mmoja haruhusiwi kutumiwa kwenye kampuni au taasisi moja. Ni lazima kuwe na wataalamu wawili ambao sasa inaruhusiwa kupata usajili au kupata cheti cha kufanya hizi kazi za TAM. Sasa kutokana na upungufu tulio nao wataalamu, hili pia limeleta changamoto kwamba mtaalamu mmoja anaposajiliwa kwenye kampuni moja na wataalamu wale wale wanatumika katika miradi mbalimbali. Tukiweza kutoa mfano mmoja hapa, wataalamu mmoja unaweza kukutana na miradi mitano tofauti tofauti, ambao miradi mingine ipo katika labda wizara fulani, miradi mingine ipo katika wizara fulani na mingine ya wawekezaji. Na hiyo miradi unakuta inafanywa na makampuni tofauti tofauti au taasisi tofauti tofauti. Sasa endapo mtaalamu mmoja akafanya katika eneo moja tu na asiruhusiwe kufanya kazi zingine, ina maana tunapunguza lile cap ambalo tunalo la wataalamu na uwezo waweza kutumika katika maeneo mbalimbali. Hivyo tunaomba hili liweze kuangaliwa na liweze kufanyiwa kazi.